Inavyosemekana kwa mujibu wa maelezo, wanasema gari ya polisi ndio iliyogonga, sio gari za magereza, lakini zilikuwa kwenye mmoja wamo wa msafara huo. Hivyo basi nilikuwa naomba hata wangejitokeza kwenye hili jambo letu lililotokea, lakini wao wamekaa kimya. Majina naitwa Asante Gilbert Komba, ni mwanaume ambaye nilikuwa nakaa naye Salome ambaye ni marehemu. Siku ya tukio ya ajali ambayo imetokea mpaka ikapelekea mke wangu kupoteza maisha, mimi nilikuwa natoka zangu maeneo ya Dukabovu nakuja Arusha. Nilimpigia mke wangu simu nikamwambia tuondoke, subiria na kupitia hapo ili turudi wapi nyumbani, jiandae uende kazini. Baada ya hapo pakawa yeye kama vile anataka kuwahi sana, akapa amenipa option mbili. Akaniambia option ya kwanza, kama ataweza kuna nini mimi kama nitachelewa sana, yani yeye atachukua usafiri wa bodaboda ili awahi nyumbani kujiandaa aende kazini. Baada ya hapo mimi nikawa sasa nikamwambia sawa, sababu tumeshauriana vizuri, basi wewe utaweza kuendelea. Mwisho wa saa nikawa napiga simu kwenye majira ya saa 11 inaelekea kwenye saa 12, simu zake zikawa zipokelewi. Napiga sana simu, piga sana simu hazipokelewi. Mwisho wa siku ikapokelewa simu na askari magereza. Kwa majina simtambui sana, manake kwa kutokana na tukio hili alinitajia majina lakini nilishasahau. Akaniambia wewe ni nani? Nani wewe ni nani umepiga simu? Nikamwambia mimi ni mume wake na wewe mwenye simu. Wewe kwa nini umepokea simu ya mke wangu? Akaniambia mimi nimepokea simu, kuna matatizo hapa ya ajali yametokea maeneo ya uwanja wa ndege. Kwa hiyo ikapelekea mke wako kufariki. Kwa hiyo tunakuomba uje hapa Mount Meru kwa haraka sana ili tu utambue kama ni mwenyewe au sio yeye. Basi mimi nilikuwa naendesha kweli gari, nikawa nimepaniki, nikawa naendesha barabarani vibaya vibaya kutokana na kupewa taarifa kama hiyo. Lakini Mungu alinipa ujasiri na nguvu, na pia nikakumbuka kumpigia baba mwenye nyumba ambaye anaitwa kwa majina anaitwa Arafaa, jina lake maarufu. Kamwambia sasa mkuu, vipi, kwema? Kwema. Akaniambia, kamuuliza sasa kwamba ni mke wangu amekufa kweli, hebu mpigie simu yake. Basi nilivyomuuliza hivyo, akaniambia wewe taarifa hizo umezitoa wapi? Nikamwambia nimepiga simu hospitali, nani simu ya Salome naona imepokelewa na mtu tofauti. Hivyo basi ndio maana nikasema nipate uhakika, manake ilipangwa tukutane. Lakini sasa yeye baada ya kuchukua kama alichukua bodaboda hakuniambia tena, lakini alinipa option kama nitachelewa kutokumwahi pale atachukua bodaboda. Kwa hiyo kwa ile taarifa nilivyompa vile, yeye akafanya hivyo, akapiga simu na yeye pia akapokelewa na huyo huyo askari magereza. Askari magereza akajitambulisha hivyo hivyo kwa Arafaa ambaye ni baba mwenye nyumba wetu hapo. Basi akanipigia mimi simu, akaniplease, akaniambia uendeshe gari taratibu, usikimbie sana, mke wako atakuwa yuko salama, wanasema yuko emergency. Mimi nikatoka zangu huko nilikotoka, nikaenda pale, maana mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kufika. Nilipofika na nikaingia emergency, naona mna mtu, na natoka nje ta pale nakutana na wale maaskari magereza. Kawahoji pale, vipi jamani hapa? Na akaniuliza wewe ndio ulikuwa unapiga simu? Nikamwambia ndio, mimi ndio yule mume wake. Akasema safi sana. Sasa uko na nani? Nikamwambia niko mwenyewe, lakini nimempigia baba mwenye nyumba anakuja, yuko njiani. Kwa hiyo akaja. Alipofika baba mwenye nyumba akaniambia twende kule chini tukatambue kwanza huyu mtu aliyofariki ni Salome au sio yeye. Ikabidi tuende tukamtambue kule mochwari. Kaenda kweli tukakuta amepasuka eneo la upande wa kushoto.
maeneo upande wa kushoto, alafu kwenye kifua kulikuwa kuna kiashiria kama tairi ya gari ilipita na ile alama, sababu alivaa nguo nyeusi. Kwa hiyo nikawa nimemtambua, nilivyomtambua wale jamaa wakaniambia pale pamejaa, kwa hiyo kesho asubuhi jimu sana uje uwahi, kwa sababu maiti nyingi zinaondoka asubuhi, ili tuweze kupata sehemu kwa kumhifadhi mpendo wangu. Basi mimi nilipopata taarifa kama hii nikaona sasa ni kama changamoto tu za kawaida, lakini nachokitambua kingine tena na jambo lingine tena nachoona kitu cha kushangaza, au sijui askari magereza, maanake inasemekana polisi, gari ya polisi wakiwa kwenye msafara wa askari magereza kupeleka mahabusu huko Kisongo, ndo ikatokea impact. Inaposemekana kwa mujibu wa maelezo, wanasema gari ya polisi ndio iliyogonga, sio gari za magereza, lakini zilikuwa kwenye mmoja wamo wa msafara huo. Hivyo basi nilikuwa naomba hata wangejitokeza kwenye hili jambo letu lililotokea, lakini wao wamekaa kimya zaidi. Walimuita mzee wetu siku ya juzi, waliniambia wanataka kwenda kumuhoji kituoni, maana baada ya kuchukuliwa mimi maelezo pale kituoni, ili kabla ya kukabidhiwa mwili walihitaji upande wa marehemu ili anaye achukue maelezo. Alipofika pale kituoni wakamtishia tishia nini. Mzee alipotoka mimi kituoni ananiambia nilikunjwa mpaka nguo, nikatishiwa kuwekwa lock up, akasema wanataka kuandika maelezo ambayo wanataka wao. Sasa hii inakaa sio vizuri sana. Hii ni nchi ya uhuru na haki na sio nchi ya wakimbizi. Ni vyema unapoona umefanya jambo baya, ni vyema ukashirikiana na walengwa ili kuona tatizo linatatukaje, sio kutumia mabavu. Sisi tunamchukua hapa mpenda wetu mochwari, sasa hivi tunaelekea kwenda kumchukua, tunamsafirisha kwenda mpaka wilaya ya Kiteto, kijiji ni cha panaitwa nani,